Habari za wakati huu, karibuni katika Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim ambaye nitawaletea habari mbalimbali. Vile vile katika Mshike Mshike mtakuwa naye Hashim Ibwe na Sofia Kilumanga katika utabiri wa hali ya hewa. Lakini kwanza tupate muhtasari wa habari.
Kwa hiyo nakuagiza mkurugenzi mkuu wanieleze kwa nini huo mtambo hawajatupa.
Waziri wa mambo ya ndani ataka mkurugenzi wa NIDA kumpeleka mchapishaji ofisini kwake, la sivyo arejeshe pesa. Obama, rais mstaafu wa Marekani Barack Obama amewasili nchini Kenya akitokea. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola ametoa siku zisizozidi 10 kwa kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA akiwa na wenye kampuni ya Iris Benham kufika ofisini kwake jijini Dodoma ili kueleza sababu za kutofika kwa mtambo wa kuchapisha vitambulisho vya taifa. Lugola amesema hayo alipozuru ofisi za kituo cha kuzalisha vitambulisho kilichopo Kibaha mkoani Pwani na kutoridhishwa na kasi ya utoaji wa vitambulisho kwa wananchi, zoezi ambalo linaendelea kufanywa na NIDA katika maeneo mbalimbali nchini. Estabela Malisa anaripoti.
Muda hatupatikani, lazima tutoe taarifa kwamba baada ya labda siku 5 tutakuwa tunapatikana.
Hapa ni kwenye kituo cha kuzalisha vitambulisho kilichopo Kibaha mkoani Pwani, eneo ambalo ndilo lenye kuhifadhi data na kupata maelezo kutoka kwa mkurugenzi wa idara ya uzalishaji vitambulisho vya taifa NIDA.
Kwa hiyo hapa tunatumia umeme wa TANESCO kama main supply ya umeme, lakini tuna majenereta kwamba umeme ukikatika tuna run na generator ambao tuna reserve tank ya lita 60,000, kwamba tutarun kwenye 60,000 kisha tutarun katika power bank. Ukiangalia mifumo mingine ya ICT kama hii inakuwa ina UPS za kawaida, lakini sisi tuna power bank ya kusupport mfumo huu.
Akiambatana na kaimu mkurugenzi wa NIDA Andrew Masawe, akatoa maagizo ya kuhakikisha kwamba wanafika ofisini kwake pasipo kukosa au kurejesha fedha za serikali.
Kwa hiyo nakuagiza mkurugenzi mkuu, tarehe 25 mwezi huu wa 7 na ni mwaka huu huu 2018, nikiwa ofisini kwangu mjini Dodoma majira ya saa 4 asubuhi, wewe ukiwa umeambatana na hao wenye kampuni ya Irish Benham, mfike ofisini kwangu wanieleze kwa nini huo mtambo hawajatupa, na kwa kuwa dalili zinaonyesha wameshindwa, basi hizo fedha zangu waambie ni advance, waje nazo ofisini kwangu ili zikafanye kazi zingine.
Mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA ndiyo iliyoidhinishwa na serikali kuhakikisha Watanzania wote wanapatiwa vitambulisho vya taifa hapa nchini. Estabela Malisa, Azam News.
Rais mstaafu wa Marekani Barack Obama amewasili nchini Kenya akitokea Tanzania ambako alifika kwa siku takribani 8 akiwa amekuja kutembelea hifadhi ya taifa ya Serengeti mkoani Mara. Obama aliwasili nchini Julai 8 na kwenda moja kwa moja katika hifadhi hiyo ambayo ni miongoni mwa hifadhi maarufu duniani. Akiwa nchini Kenya baada ya kukutana na Rais Uhuru Kenyatta, pia amekutana na Raila Odinga, kiongozi wa upinzani nchini Kenya. Mwandishi wetu Enos Masanja ana taarifa kamili.
Rais mstaafu Obama na familia yake wamekuwa na mapumziko morua na bila shaka wamevutwa na mandhari nzuri na maelfu ya wanyamapori ikiwemo misafara ya nyumbu wanaohama kukidhi matakwa ya kiikolojia katika hifadhi hiyo ya Serengeti. Hatimaye amewasili katika uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA akitumia ndege ndogo akitokea Serengeti na kupokelewa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kikanda Balozi Augustino Mahiga.
Na leo Mheshimiwa Rais ametuagiza tumkabidhi mchoro wa wanyama wanavuka mto Mara, ile inaitwa The Great Migration. Na Rais ameshukuru sana, amefurahi sana, na kubwa alilosema ni kwamba kuwepo kwake hapa nchini imekuwa ni kifungua macho.
Uongozi wa shirika la hifadhi ya taifa TANAPA umeeleza fahari kubwa juu ya ujio wa rais huyo mstaafu wa Marekani.
Au ujio wa wageni hao maarufu duniani unatokana na jitihada kubwa ambazo Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania limekuwa zikifanya katika kuhakikisha kwamba mifumo ya kiikolojia na kiuhifadhi katika hifadhi ya taifa ile ya Serengeti pamoja na hifadhi nyinginezo inaendelea kuwa imara na madhubuti ili kuweza kuvutia wageni wengi zaidi.
Naye mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira na mkurugenzi wa kampuni ya Kadco inayosimamia uwanja wa Kia wameeleza matarajio ya kuimarika kwa utalii.
Uchumi wa utalii ukiwa ni mojawapo ya sekta hiyo, ujio wao hapa ni muhimu sana. Na sisi tulifanya vitu vizuri tu, kwa mfano tuliandaa ngoma za kina mama wa Kimasai kucheza tu na kuonyesha utamaduni wetu, tuliandaa zawadi zetu na kumsalimia, kumpa mkono anapotoka ndege moja na kuingia ndege nyingine.
Nafikiri ukarabati uliofanywa na awamu hii ya tano ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli umekuwa mzuri kiasi kwamba umeshaonyeshwa duniani na kwamba watu wote wanajua kwamba kutua Kilimanjaro ni salama.
Obama ameondoka majira ya dhuhuri kuelekea nchini Kenya na kupokelewa na Rais Uhuru Kenyatta mjini Nairobi kuelekea Ikulu. Hapo kesho pamoja na mkewe watahudhuria uzinduzi wa Sauti Kuu, shirika lisilo la kiserikali la kuwawezesha vijana lililoanzishwa na dada yake Auma Obama katika eneo la Kogelo, kaunti ya Siaya siku ya Jumatatu. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Serikali imetakiwa kushirikiana na sekta binafsi kuboresha mazingira yatakayorahisisha ukuaji wa utalii wa utamaduni katika maeneo yenye hazina ya utajiri wa vivutio hivyo. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Ngoma hii ni kati ya ngoma zinazopatikana mkoani Njombe, lakini pia vipo vivutio kadha wa kadha na sehemu za kihistoria kama vile mapango, misitu na utamaduni wa wazawa.
Utalii wa asili kama huu ni kitu kikubwa sana katika maisha yetu ya kila siku. Ni vitu ambavyo vimesahaulika sana.
Kufuatia umuhimu wa kuendeleza utalii wa utamaduni, wageni na wenyeji waliozungumza na Azam News wametoa maoni yao.
Ni serikali tu kuongeza nguvu na utamaduni wetu mwisho wa siku uweze kukua zaidi, lakini kwa kiasi fulani tumesogea, ingawa tumechelewa, lakini kuanza si vibaya.
Inapaswa kuwepo na namna zote za matangazo kupitia taarifa za habari, mabango pamoja na mitandao ya kijamii, watu wanaweza ona.
Afisa utamaduni kutoka halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe, mahali palipo na baadhi ya vivutio vya asili yakiwemo mapango na msitu wa Nyumbanitu, anaeleza namna wanavyoendeleza vivutio vilivyopo.
Tunataka tuimarishe uhusiano kati ya jamii lakini pia na serikali kwa ajili ya kuona vivutio hivi ili kuweza kuwanufaisha jamii waweze kuvienzi, lakini pia kuweza kuona ni jinsi gani nchi yetu au serikali inaweza kuthamini vitu vya namna hii.
Utalii wa utamaduni umesheheni vivutio vingi ambavyo vinaweza kuwa na mchango mkubwa katika kulitambulisha taifa. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka watumishi wote wa serikali za mitaa nchini watenge theluthi mbili ya muda wao wa kazi kwa kuwasikiliza wananchi na kuwahudumia. Ametoa agizo hilo leo wakati akizungumza na watumishi na viongozi wa halmashauri za wilaya za Ushetu, Msalala na Kahama mjini wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Amesema wakurugenzi wa halmashauri za wilaya wana jukumu la kusimamia agizo hilo kwa kuhakikisha kuwa wanatoa usafiri kwa watumishi hao ili waweze kufika vijijini kwa haraka.
Nimesema muende vijijini, maana yake ule mpango wa kazi utawaongoza mnakwenda vijijini kufanya nini. Mwingine anakwenda kata hii, mwingine kata hii, mwingine kata hii, mnakwenda mnafanya kazi, mnaleta mrejesho wa pamoja, alafu mnauandikia taarifa ya pamoja. Kwa hiyo mnapofika mwishoni mwa mwaka au katikati ya nusu mwaka au robo mwaka, kama ndio kipindi cha kutoa taarifa, idara inatoa taarifa ambayo kila mmoja anajua kwamba taarifa hii imetokana na kazi tuliyoifanya na kazi hiyo ilitokana na mpango kazi ambao tumeufanya. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mtumishi wa umma kuwa na mpango kazi.
Amemteua Anamringi Macha kuwa mkuu wa wilaya ya Kahama. Anamringi anatakiwa kuripoti katika kituo chake cha kazi mara moja. Chama Mapinduzi CCM kipo kwenye maandalizi ya uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa chuo cha mafunzo na uongozi wa chama hicho utakaoongozwa na mwenyekiti wa chama ambaye pia ni rais wa Tanzania Dr. John Magufuli, utakaofanyika eneo la Kwamfipa wilayani Kibaha mkoani Pwani. Kutokana na kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi miaka 20 iliyopita, chuo cha mafunzo ya uongozi cha Magogoni kilichopo Kigamboni hakikuweza kukidhi mahitaji ya mafunzo hayo kwa makada wa chama.
Lakini uwepo wa chuo hiki utatuongezea ari ndani ya chama chetu na mipango mipya ile ambayo ilikuwa inatolewa zamani kule Kivukoni wakati kikiwa chama chetu cha chama, lakini bahati nzuri baadaye yale majengo yakapelekwa serikalini. Sasa leo hii Chama cha Mapinduzi kujengwa chuo kingine hapa Kibaha ni ushahidi ule ule tunaona Kigamboni sasa imerudi Kibaha mkoa wa Pwani.
Kufuatia ufunguzi wa ujenzi wa chuo hicho, viongozi mbalimbali walialikwa wameanza kuwasili nchini akiwemo waziri wa mambo ya nje kutoka China. Unaendelea kuangalia Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim. Na tunaendelea na Habari Wikendi. Mkuu wa mkoa wa Ruvuma ametoa wiki mbili kwa mamlaka ya maji Songea SOUWASA kulipa fidia kwa wananchi 803 wanaoidai mamlaka hiyo baada ya kuchukuliwa mashamba yao kwa mwaka 2013 ambako zaidi ya shilingi bilioni 1 zinatakiwa kulipwa. Mawazo Mwaijengo anakuja na taarifa kamili.
Ya mamlaka ya maji hapa Songea SOUWASA na wananchi 803 wa bonde la mto Ruhila uliodumu kwa miaka 6 bila ya wananchi hawa kulipwa fidia za mashamba yao yaliyochukuliwa na SOUWASA. Na hii leo mkuu wa mkoa wa Ruvuma amefika eneo hili ambapo kila mwananchi amepata nafasi ya kutoa dukuduku lake.
Walituambia wenyewe tujiorodheshe kwamba wale ambao wana document lakini kwenye orodha hii hawapo wajiorodheshe. Tulishafanya zoezi hilo.
Bomoa makaburi ya mtu, anamuona mwenye kaburi lake na anaelekezwa kwamba mifupa yako itatolewa hapa, itawekwa hapa.
Kufuatia malalamiko hayo, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bi Christina Mndeme ametoa wiki 2 kwa mamlaka hiyo ya maji kuwalipa fidia wananchi hawa, huku mkurugenzi wa SOUWASA akiwataka wananchi hao kuwa watulivu na kuondoa wasiwasi.
Si zaidi ya wiki 2 fidia yao ilipwe. Hela yao imeisha kuja, ipo kwenye account. Mheshimiwa Rais ametuletea, kwani tutachelewa kuwalipa hawa? Tutakupiga picha wakati tunakupa ile hela.
Hapana, msio na wasiwasi, kwa sababu mmevumilia miaka yote hiyo. Sasa imebaki wiki 2. Kwa hiyo mvumilie wiki 2 tu, tutawapatia fedha yenu wote.
Mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa amesimamisha usajili wa shule mpya za sekondari na msingi mkoani humo hadi pale zitakapokidhi vigezo na masharti yaliyowekwa na wilaya elimu na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Katika wilaya ya Mtwara, shule 10 zilibainika kuwa na tatizo kubwa la uhaba wa vyumba vya madarasa, hali ambayo ilisababisha wanafunzi wake kusomea chini ya mikorosho. Akizungumza katika wiki ya elimu wilayani Tandahimba mkoani Mtwara, Byakanwa amesema hatua hiyo inalenga kudhibiti uanzishwaji holela wa shule za msingi na sekondari ambazo hazijakidhi vigezo na hivyo kuchangia kuzorotesha elimu mkoani humo.
Matatizo tunayoyasema ya uhaba wa vyumba vya madarasa, vyoo au matundu ya vyoo, ofisi za walimu yametokana na udhaifu wa utendaji kwa maafisa wetu. Tulifika wakati tunasajili chumba kimoja tunaita shule, na chumba kimoja kinachosajiliwa hicho hakina sifa ya kuwa shule. Sasa ninachokitaka maafisa elimu wote kwa ngazi za wilaya, sitaki tena kusikia imesajiliwa shule ambayo haina vigezo.
Mbunge wa jimbo la Mtama Nape Nnauye amewaasa wakulima wa korosho kupokea sheria mpya iliyowekwa na serikali juu ya fedha za korosho zitokanazo na mfuko wa export levy kuingizwa katika mfuko mkuu wa serikali. Mbunge huyo ametumia mkutano wake wa hadhara kuwashawishi wakulima hao kukubali mapendekezo ya sheria hiyo iliyopitishwa hivi karibuni.
Serikali waitekeleze sheria walioipitisha kwa mwaka huu mmoja. Baada ya hapo tutafanya tathmini, sheria yao imetufaa au haikutufaa.
Wadau wa mashirika yanayotoa huduma za ufadhili kwa vijana na watoto wametoa ujumbe kwa serikali iweke mkazo zaidi kwenye uanzishwaji na uboreshaji wa vyuo vya kati na ufundi ili kunusuru makundi ya vijana wanaokosa uelekeo baada ya kushindwa kuendelea na masomo katika elimu ya juu. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha ana taarifa zaidi.
Mkurugenzi wa nchi wa shirika la Compassion Agnes Hotai akizungumza kwenye mahojiano na kituo hiki amesisitiza kuwa ustawi wa makundi haya katika jamii umekuwa kwenye mashaka kutokana na kukosekana kwa njia mbadala za kuhakikisha wale wote wanaoshindwa kuendelea na masomo wanajikita kwenye fani za ndoto zao.
Tunaiombea serikali yetu kadiri tunavyoendelea, pamoja na kuimarisha elimu katika sekondari na vyuo mbalimbali, pia vyuo vya ufundi kama VETA ni muhimu sana viimarishwe na viwepo kwa wingi zaidi katika wilaya zetu na mikoani, kwa sababu tunaona vinafanyika kuwa msaada mkubwa kwa ajili ya kuandaa watoto na vijana kujiajiri baadaye.
Neema Molel, binti aliyebahatika kupata ufadhili wa Compassion, anasema almanusura ndoto zake zififie, hasa kwa kuzingatia hali na mazingira yanayotoka kukabiliwa na changamoto nyingi.
Swala la elimu. Sasa hivi nimesomeshwa shule ya msingi, sekondari na mpaka sasa nimemaliza, nina cheti sasa hivi cha chuo. Ningekuwa nyumbani au ningekuwa na wazazi wangu, sidhani kama hata iko cheti ningepata.
Na ili kuendelea kuwasaidia vijana na watoto kutimiza ndoto zao, shirika hilo linasema hadi sasa lina wafadhili watoto na vijana wanaofikia 93,000 nchini kote. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Hii ni Habari Wikendi na sasa tunajiunga na Hashim Ibwe kwa ajili ya Mshike Mshike Wikendi.
Naam, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi ndani ya Habari Wikendi, na sasa ni wasaa wa michezo ambako tunaungana moja kwa moja katika Mshike Mshike Viwanjani. Habari kubwa siku ya leo ni kuhusiana na kombe la dunia. Mimi ni Hashim Ibwe, nikualike kuwa nami kuanzia sasa mpaka tamati. Hatimaye Ufaransa imemaliza safari ya takriban mwezi mzima kwa kishindo baada ya kutoa ubingwa wa dunia mwaka 2018 Urusi wakiiangushia Croatia kipigo kikali cha mabao 4-2. Ufaransa wenyewe ndio walikuwa wa kwanza kupata bao mapema baada ya Mario Mandzukic kujifunga kwenye mpira wa adhabu uliopigwa na Antoine Griezmann kabla ya Croatia kusawazisha dakika chache baadaye, shujaa akiwa ni Ivan Perisic. Katika mpira huo VAR kwenye fainali ilibidi kutumika kuamua tuta lilokwamishwa vizuri kambani na Antoine Griezmann, ikiwa ni matokeo ya kuunawa mpira eneo la hatari kwa Ivan Perisic, yule yule ambaye alikuwa amesawazisha bao. Kipindi cha pili kikawa ni kizito kwa Croatia ambao walishuhudia mvua ya mabao langoni mwao, shughuli pevu ikiwa ni Paul Labile Pogba na Kylian Mbappe wa PSG, wakati bao la Croatia kipindi cha pili likifungwa na Mario Mandzukic. Kwenye kumbukumbu, Croatia waliwahi kukutana na Ufaransa katika mchezo wa nusu fainali kombe la dunia 1998, Croatia wakianza kufunga wao, lakini baadaye Ufaransa wakasawazisha na kupata goli la ushindi, mchezo ukimalizika kwa mabao 2-1. Hii ilikuwa ni mara ya pili wanakutana na Croatia bado hajaweza kuambua kitu. Ushindi huu unamfanya Didier Deschamps kuwa kocha wa tatu kuwahi kuchukua kombe hilo akiwa kama kocha, lakini pia akiwa kama mchezaji baada ya Mario Zagallo na Franz Beckenbauer. Kylian Mbappe pia amekuwa ni Pele wa kizazi cha 2018 akifunga bao kwenye hatua ya fainali baada ya Pele kufanya hivyo mwaka 1958. Kipigo hiki mbali ya kumwangusha rais wa Croatia ambaye alikuwepo uwanjani hapo, pia kimepeleka salamu za kilio kwa wananchi zaidi ya milioni 4.17 wa Croatia waliokuwa wakitazama kuiona nchi yao kama inaweza kutwaa ubingwa wa dunia kwa mara ya kwanza kabisa wakiwa wameanguka katika hatua ya fainali. Shimwibu, asante sana kwa kuwa nasi ndani ya Mshike Mshike Viwanjani wakati huu wa weekend. Nikurejeshe kwake Rehema Salim kuhitimisha Habari Wikendi.
Na baada ya taarifa hizo za michezo kutoka kwake Hashim Ibwe, hatuna la ziada kutoka hapa katika Habari Wikendi, lakini kabla hatujakuacha tupate muhtasari wa habari.
Kwa hiyo nakuagiza mkurugenzi mkuu wanieleze kwa nini huo mtambo hawajatupa.
Waziri wa mambo ya ndani ataka mkurugenzi wa NIDA kumpeleka mchapishaji ofisini kwake, la sivyo arejeshe pesa. Rais mstaafu wa Marekani Barack Obama amewasili nchini Kenya akitokea Tanzania. Basi hatuna la ziada kutoka hapa Habari Wikendi. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Habari Wikendi, jina langu ni Rehema Salim, asanteni, na saa 2:30 tutakuwa na mizani ya wiki.